Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Hiyo alipeleka timu yake moja kwa moja ikaja kule kwenye sehemu ya ajali, jeshi la polisi pamoja na wataalamu wetu wa afya ili waweze kuwapa huduma zile za mwanzo kama ulivyoona, lakini baadaye kuhakikisha mnafika eneo hili. Kwa hiyo wanawapa pole sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa, na kwamba wataalamu wetu tunaendelea kuwapa huduma ili muendelee kuhudumiwa kwa kadri itakavyowezekana. Poleni sana.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, ila bega tu lile linasumbua hapa, lakini labda nikibahatika kupata dawa za maumivu hapa saa hizi, basi najua inaweza zikawa kama uwezo wa kunini kuninunua, ila bado inanisumbua, ila natoa shukurani za dhati kwa mkuu kufanya jambo lake, hata nyinyi vile vile anawapa moyo.
Poleni sana. Bega inakusumbua.
Kesho na kesho kutwa mtambue sifa ya uongozi. Sifa ya uongozi ni kuangalia watu au jamii wanaishije, mazingira gani au mahitaji gani wanahitaji. Sio sifa ya uongozi kutafuna mali tu au umetengenezewa basi unakula, unakosea. Mimi nashukuru kwa sababu mkishaona mmetutembelea sisi, basi hata kama kwenu tukija kulia tutasaidiwa. Natoa shukrani za dhati sana kwenu.
Basi tunawapa pole sana. Ndio hiyo tumekuja, na kama nilivyokuambia timu ilianza toka ile mapema ile asubuhi.
Ndio
Jeshi la polisi walikuwa pale kushirikiana, huyu ni mkuu wa usalama wetu barabarani mkoa wetu wa Singida.
asubuhi, la jambo la kushukuru
Na tunaona daktari wetu mkuu mkoa wa Singida. Na wote ni timu nzima ina daktari mganga mkuu yuko hapa hapa.
wote.
Na wote hizi ni timu ya Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio huyo ninaye huyo.
Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego wametuelekeza tuje tuwaone ili kuhakikisha mnapata huduma. Kwa kama ulivyosema hivyo, daktari yuko atasimamia hilo. Naona mwenzako hapa ana tatizo kwenye kichwa, anaenda kupimwa, atasubiri matokeo. Na ulichozungumza daktari akasikia, yeye ndio mganga mkuu hapa hospitali nzima, lakini tunaye mganga wetu mkuu wa mkoa wote, daktari yuko hapa kwa anasimamia wafanyakazi wote.
Sawa sawa, nashukuru kweli.
Na maelekezo Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba wote mpate huduma, mhudumiwe mpaka mtakapokuwa mmejisikia mnaendelea vizuri.
Mungu awalinde kwa kweli, awalinde.
Kwa hiyo usijali, tutaendelea kuangalia kwa karibu.
Sawa, karibuni sana
Tunaona manesi wako uko nao hapa, umetupisha tu sisi kama alikuwa anahudumia sasa hivi hapa.
sana tena, mara kwa mara wanakuja, siwezi kuwatoa kasoro kwa kweli. Anajitahidi dokta mkuu hapa kuwahimiza, yaani toka nizaliwe hospitali zetu hizi kwa kweli nimeanza kulazwa hivi kwa matatizo haya, ninaona faida. Ndio hata mimi kujiuliza hivi nini hasa, sema kumbe watu sasa hivi tunaenda kwa elimu, tunaelimika tofauti na miaka ya nyuma, wanaongea mdomoni, vitendo hamna. Sasa hivi watu wanafanya vitendo kama hivi. Kwa kweli na mimi nawatakia sana kazi njema.
Basi tumshukuru Mheshimiwa Rais.
Mimi jina naitwa Athmani Rashid Kibutu, mwenyeji wa Kilombero Ruaha, kama unaisikia hapo Ruaha huko nilipo.
Sawa sawa. Hao wenzetu wa ajali wapata vyakula kwa mkuu wa wilaya ya Singida. Naitwa Gondwe, mkuu wa wilaya ya Singida, nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaitwa Halima Dendego. Kanituma nije niwape pole. Poleni sana.
Asante, asante sana.
Pole sana. Na tunawaahidi kwamba sisi kama serikali madaktari wataendelea kuwahudumia mpaka hapo mtakapokuwa mmepona. Kwa hiyo pole sana.
Sawa, asante.
Kwa mkoa nakupa pole pole sana. Nimeanzia kule kwenye eneo la tukio tumeona na wenzako wengine wameendelea kuhudumiwa. Tukaona pia ni vizuri tupite pia kuja kukupa pole ambayo uko hapa. Pole sana.
Asante.
Basi kwa hali hiyo tunaomba tukuache uendelee kupumzika na uendelee kuhudumiwa. Tunakupa pole, tunakuacha uendelee kuhudumiwa.
Sawa, asante, nashukuru.
Haya haya. Niko na dokta wetu wa mkoa wetu wa Singida.
Asante.
Nasikia pole sana. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Singida, naitwa Godwin Gondwe.
Asante sana.
Nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaitwa Mheshimiwa Halima Dendego.
Shafahamu.
Wamesikia na wamenituma nije niwape pole. Nimeanza kwenye sehemu ya ajali tumeona, na pia tumeona tuje tuwaone huku pia mpokee salamu za viongozi wa serikali. Poleni sana, serikali inawaahidi kwamba mtaendelea kuhudumiwa na madaktari kama walivyoanza Ili muendelee kuweza kugeni vizuri zaidi. Pole sana. Mungu pamoja na wewe.
Kiongozi tunachoomba kabisa watoto wangu kwamba wataishi vipi. Sasa mimi mwenyewe hapa nilikuwa natoka hapa, nilikuwa naenda kwa Kahama kwa baba mzazi kama na miaka 5 nilikuwa sijaonana naye. Sasa ndio hivyo nilipanda hilo basi, sijui kwa nini basi ilikuwa na shida shida tu, shida shida sana njiani huko, mara pampu sijui mara nini, wanabadilisha badilisha. Basi tumefika hapo, sijui sio alikuwa anasinzia yule dereva, kwa sababu ukiangalia hapo mwenye makosa ni yeye, yaani yeye anaenda kaenda kuingia kwenye container. Baada ya kuingia kwenye container pale, ndio hivyo sasa, ina maana watu tumekaa mwanzo mwanzoni huko ndio tumeumia sana. Sababu mimi nilikuwa nimebakisha miguu yote ilikuwa imekaa hapa ndani kule imekandamizwa yote, yani sidhani kama iko salama miguu yangu. Ikawa mguu lakini huu huku wa kushoto, alafu na mwenyewe ni fundi finishing. Nilikuwa nakuja kumsalimia mzee mara moja, maana naishi Dar es Salaam.
Okay, sawa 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 sawa.
Haya sasa siku sijui itakuwaje, sababu hata begi yenyewe nimeliacha kule kule. Sasa nauliza, wanasema nitalipata, ila nimekuja na simu yangu, nilikuwa simu yenyewe imeshaanza kuvilia nani ule wino ule.
Mwana Tarime. Sawa. Sasa uzuri ni kwamba viongozi wetu wa jeshi la polisi wameshirikiana, mkoa wa Singida kwa Mheshimiwa Halima Dendego, pia na mkoa wa Tabora. Umeona hapa mimi niko na mkuu wa usalama barabarani hapa ndugu yetu Nestory Didi, lakini pia tuko na kamanda OCD wa Iramba. Kwa hiyo wote wanashirikiana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwenye zoezi hili ambalo kwa kweli kwa ajali hiyo ni iko nje kabisa ya uwezo wetu, lakini poleni sana ninyi. Tutahakikisha mtaenda mtafika mnakokwenda. Poleni sana ndugu zangu.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.